Utawala wa Vladimir Putin na rais wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un watajwa kuwa ni hatari zaidi na umekuwa ukiogopesha mno mataifa ya Ulaya. Sasa mataifa haya ya Ulaya yamekutana na nchi ya Korea Kusini inayopakana na Korea ya Kaskazini ambayo zimekuwa na msuguano wa miaka tele hata baada ya kugawanywa na Umoja wa Mataifa, na wanaendelea kuzikosoa nchi za Urusi pamoja na Korea Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un. Zaidi basi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa nini Bwana Vladimir Putin na mwenzake wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un wamekuwa ni tishio kwa Umoja wa Ulaya na Korea Kusini pamoja na Marekani kwa ujumla. Wakati mitazamo ikiwa tofauti, wengi wakiona kwamba Vladimir Putin amekuwa mtu katili mno hasa baada ya kufanya uvamizi wake huko nchini Ukraine mnamo mwaka wa 2022 kwa mwezi wa Februari, lakini pia wakimtaja Bwana Kim Jong Un huko Pyongyang kwamba moja kati ya marais ambao wamekuwa wakatili mno na ni kutokana na kufanya majaribio yake ya silaha zake za makombora ya nyuklia. Umoja wa Ulaya umekuwa ukiwataja watu hao wawili kwamba wamekuwa hatari mno katika ulimwengu wa amani. Na ni wakati ambapo hasa upande wa Urusi na Ukraine ambao wanasigana ama wanakinzana na kusababisha vita, watu wa Ulaya hakutafuta njia nyingine isipokuwa tu kuingilia vita hivyo kwa kuunga mkono upande wa Ukraine. Sasa wakati wanaunga mkono upande wa Ukraine, bado ni wakati ambapo Bwana Vladimir Putin ameona ameingiliwa kati katika mzozo huo na hivyo kufanya mashambulizi ya kila mahali, jambo ambalo limesababisha vita hivyo kuwa vikubwa zaidi tofauti na watu walivyotarajia. Hata hivyo, wengi waliona pengine Vladimir Putin angeweza kupata ushindi mapema katika vita hivi, lakini watu wa Umoja wa Ulaya wakaona lazima waungane pamoja na NATO pamoja na jumuiya zote za ulimwengu na hata kuzishinikiza baadhi ya nchi za ulimwengu, hasa nchi za Asia, Afrika na pamoja na Latin America kwamba zinapaswa kuungana kwa pamoja kulaani kile kinachofanywa na Urusi. Baadhi ya nchi zilikubaliana na kile kilichoelezwa na Urusi, lakini baadhi ya nchi zikakataa kabisa kuungana na kile kilichoelezwa na watu wa Umoja wa Ulaya, lakini pia baadhi zikasema kwamba haziegemei upande wowote na hivyo zinakuwa huru katika vita hivyo vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Sasa Korea Kusini na EU kwa maana ya Umoja wa Ulaya walikubaliana kuimarisha ushirikiano juu ya usalama katikati mwa mzozo wa uvamizi wa Urusi huko nchini Ukraine na dhidi ya vitisho vya nyuklia kutoka kwa Bwana Kim Jong Un huko Pyongyang. Katika mazungumzo ya siku ya jana Jumatatu yaliyoadhimisha miaka 60 ya uhusiano kati ya pande mbili, Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini na viongozi wa Umoja wa Ulaya katika tamko lao la pamoja wamelaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine wakiutaja kama ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Hata hivyo, pia wamekosoa juhudi zinazoendelea za Korea Kaskazini kuongeza shehena yake ya silaha za nyuklia na vitisho vya Pyongyang juu ya uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia dhidi ya Korea ya Kusini. Hata hivyo, Korea Kaskazini imeapa kuendelea kufanya majaribio yake ya silaha ilizokuwa nazo na iliwahi kueleza kwamba inapaswa ieleweke kwamba Korea Kaskazini ni moja kati ya nchi zinazomiliki nyuklia duniani na hivyo mataifa yanayomiliki nyuklia yasilete chokochoko katika peninsula hiyo ya Korea, ambapo Korea Kaskazini imeapa kupambana na yeyote ambaye atakuwa na chokochoko. Mazoezi mengi ya kijeshi yanayofanywa baina ya Marekani, Korea ya Kusini pamoja na Japan ndiyo ambayo yanamvuta Bwana Kim Jong Un kufanya majaribio ya makombora yake, kuwaonyesha watu wa Marekani kwamba ana silaha nzito ambazo hata zile wanazozitumia katika mazoezi yao basi zinaweza zikawa ni ndogo zaidi kuliko hata zile anazozifanyia majaribio. Bwana Kim Jong Un amefanya majaribio kadhaa ya makombora ya masafa marefu, ya makombora ya kupita bara hadi bara, lakini pia makombora ya masafa ya kati pamoja na yale masafa mafupi. Hili liliwafanya Wamarekani kuiona Korea Kaskazini kuwa nchi tishio zaidi, nchi ambayo Kwa namna moja ama nyingine inadaiwa kwamba inaungwa mkono zaidi na Urusi chini ya Vladimir Putin. Hata hivyo, katika kipindi cha COVID-19 nchi hizi mbili kwa maana ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi zilisitisha baadhi ya biashara zao, lakini baada ya kutamatika kwa gonjwa la COVID-19 nchi hizi mbili zikarejea katika uhusiano wao. Nchi hizi kumbukwe zina uhusiano wa siku nyingi hata baada ya kupatikana kwa uhuru wa Korea ya Kaskazini, ambapo kulitokea msuguano na kuvunjwa kwa Korea na kutengwa kwa Korea Kusini na Kaskazini. Urusi ilishiriki kikamilifu katika kuundwa kwa Korea ya Kaskazini na iliunga mkono kwa kiasi kikubwa tawala mbalimbali zilizopita za Korea Kaskazini. Imefika mahala nchi za Umoja wa Ulaya zinaitaka China izungumze na Kim Jong Un, rais ama kiongozi mkuu wa Korea ya Kaskazini, juu ya kuachana na silaha zake za kinyuklia, wakiamini kwamba ndiye mtu pekee mwenye uwezo wa kufanya mazungumzo akaeleweka juu ya Korea ya Kaskazini. Ikumbukwe miaka michache iliyopita China iliwahi kufanya mazungumzo na Kim Jong Un na ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa na akapunguza kurusha makombora yake tangu yale aliyoyarusha mwaka 2017, lakini kutoka 2017 hadi mwaka 2022 wakati Urusi ikiendelea na vita huko nchini Ukraine, Kim Jong Un akaonyesha tena nguvu zake za kijeshi, na ni baada sasa ya Marekani kuzidisha mazoezi yake katika rasi hiyo ya Crimea, lakini pia kupeleka makombora ya nyuklia, na ni baada ya Marekani kuanza mazoezi yake ya kijeshi huko katika rasi ya Korea, lakini pia ni wakati ambapo Korea Kaskazini kahisi kwamba kuna tishio ambalo linakuja, wakati ambapo Urusi inapambana na Ukraine, ambapo Marekani inazidisha silaha kuzipeleka huko Ukraine, pamoja pia na wanachama wa Umoja wa Ulaya wakifanya hivyo hivyo. Wakosoaji wa juhudi zinazoendelea za Korea Kaskazini kuongeza shehena yake ya silaha za nyuklia pamoja na vitisho vya Pyongyang juu ya uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia dhidi ya Korea Kusini wanasema kwamba kama watanyamaza, huenda basi Korea Kaskazini ikaweza kufanya mambo ambayo wengi hawakuyatarajia, kwa maana ikarusha makombora yake ya nyuklia katika ardhi ya Korea Kusini ama katika ardhi ya Japani ama Marekani moja kwa moja. Lakini Umoja wa Ulaya pia iliwahi kuitumia China hasa katika siku za hivi karibuni na hata katika mkutano wa NATO uliofanyika huko Hiroshima, Japan, walieleza kwamba China inapaswa kuzungumza na Vladimir Putin asitishe vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, wawili hawa Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un wamekuwa wakilaniwa mno kila kukicha, na hata katika siku za hivi karibuni ambapo rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alipokutana na rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen mjini Seoul baada ya kuhudhuria mkutano wa kilele wa mwishoni mwa juma wa kundi la mataifa 7 yanayoongoza kiviwanda mjini Hiroshima huko Japan. Wanasema tunakubaliana kudumisha na kuongeza shinikizo la pamoja kwa Urusi, haswa kupitia utekelezaji mzuri wa hatua zinazozuia, walisema katika taarifa ya pamoja. Tumejitolea kuunga mkono ufufuaji wa ujenzi wa Ukraine na tunasalia kwa azma ya kuiunga mkono Ukraine kwa muda mrefu kadri itakavyohitajika. Yoon amekuwa akisisitiza juu ya kuwepo kwa uhusiano mkubwa wa kiusalama na Ulaya na washirika wengine wa Marekani ili kushughulikia changamoto za kimataifa ikiwa ni pamoja na mzozo wa Ukraine na mvutano kuhusu msimamo wa China kuelekea Taiwan. Pia anataka ushirikiano ili kuzuia malengo ya nyuklia ya Korea Kaskazini. Mnamo mwezi Juni mwaka jana alihudhuria mkutano wa kilele wa NATO kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa Korea Kusini. Katika mazungumzo ya jana Jumatatu, Yoon na viongozi wa Umoja wa Ulaya wamelaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na pia harakati za Pyongyang kutengeneza silaha za nyuklia pamoja na vitisho vyake dhidi ya Korea ya Kusini. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.